Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 20, nitaanza kusoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na kuyatimiza mashauri yako yote. Tunaposoma maandiko tunaona Mzaburi anaonyesha muunganiko wa Mungu na dhabihu na sadaka. Na tunaona hapa maandiko yanaeleza kwamba Bwana akujibu siku ya dhiki. Halafu anasema jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Wakati wa dhiki huwa tunaliitia jina la Bwana. Lakini katika dhiki yetu na tunapoliitia jina la Bwana, Mungu yeye hana haraka kama tunavyokuwa na sisi na haraka. Kwa sababu mtu yoyote anatamani jambo lake Mungu mtu atakalolipeleka kwa Mungu, Mungu aliachilie majibu kwa wakati. Lakini kumbe Mungu yeye ana vitu vyake ambavyo huwa vinasababisha awe na haraka ya kukujibu ama ya kumjibu mtu. Sasa hapa maandiko yanaeleza ile protokali, ile hali ambayo inasababisha Mungu ama kiti cha enzi kidraw attention, kiwe na uharaka sawasawa na vile ambavyo yule mtu ama mimi na wewe tunaweza tukawa tuna uharaka. Na ndio maana mara nyingi sana huwa tunakimbilia kufunga, kuomba. Yaani mtu ukiwa na tatizo ghafla limekukuta, unachanganyikiwa, hujui uanze wapi. Alafu unatamani kama emergency yako iwe ni emergency ya mbingu. Yaani kwamba ile dharura ambayo ulionayo unatamani kama iwe ni dharura ya mbingu, iwe ni dharura ya kila mtu. Siku moja nikasema jinsi ambavyo emergency zile gari za wagonjwa, ambulance zinavyokimbiza mgonjwa kumpeleka kwenye kituo ambacho ni bora zaidi kwa ajili ya matibabu. Ile hali ya dharura imetengenezwa iwe ni ya kila mtu, kuanzia dereva hadi gari linalotumika. Mara nyingi huwa yanakuwa ni magari ambayo yanakimbia, yana uwezo wa kukimbia kuifanya ile dharura ya yule mgonjwa iwe ni dharura pia ya anayeendesha, na pia anayeendesha apate udharura ule imsaidie kuwa na gari pia zuri litakaloweza kukimbia. Na kule ndani nesi naye hatulii, ambaye yuko anampeleka huyo mgonjwa mahali, huwa hatulii, na yeye pia anakuwa kwenye dharura muda wote, anaangalia afanye nini kuokoa maisha. Sasa unakuta hadi barabarani tumetengenezewa utaratibu ya kwamba dharura ya mgonjwa iwe ni dharura pia ya watu wengine wanaotumia barabara. Kwa mara nyingi tukisikia king'ora cha ambulance huwa tunapisha gari ipite kwa sababu ni dharura. Na anapofika kule kwenye ile hospitali kuna mlango wa dharura, emergency, ambapo mtu anaenda moja kwa moja. Hata wanaokaa kuwapokea wale watu wanaokuja na lile gari wanapokea kwa dharura. Kwa unakuta ni dharura, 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 ni dharura ya kila mtu. Sasa katika ulimwengu wa roho pia inawezekana dharura yako ikawa ni dharura ya mbingu, ikadraw attention kwenye kila kona. Na maandiko yanaeleza ni namna gani inaweza ikawa dharura yako ni dharura ya Mungu. Mungu ameongea sana kwa mwenye haki, anaongea jinsi ambavyo mwenye haki hufanyika dharura kwenye mbingu, kwamba mbingu zinamwangalia mwenye haki. Lakini pia maandiko hapa yameeleza, tunaposoma katika hii Zaburi ya 20, imeandika kwamba sadaka zako huwa zinasababisha dharura yako iwe dharura ya Mungu. Na ndio maana akasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Hii ni dharura, kwamba umepata changamoto, akupelekee msaada kutoka patakatifu, yani msaada unaotoka kwenye kiti cha enzi ili uje kwa dharura.
Na kumtegemeza mtu kutoka Sayuni, ategemezwe, asaidiwe, aponywe, alindwe. Maandiko yanasema azikumbuke sadaka zako zote. Ndio maana anaunganisha pale kwamba akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni, azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kwa kabla, wakati wewe unamlilia Bwana, Bwana anazikumbuka kwanza, anaziangalia, anageuka kwenye kiti chake cha enzi kuangalia, je, ipo sadaka inayopiga kelele ili apeleke msaada toka patakatifu. Kwa zile sadaka ndio zinazoleta ukumbusho. Anaposema azikumbuke sadaka zako zote, Mungu mwenyewe anapoziangalia sadaka ili azikumbuke, sadaka huwa inanena, sadaka huwa inaongea, sadaka huwa inapiga kelele kwenye kiti cha enzi. Yenyewe sadaka ndio itakayosema ya kwamba huyu mtu apelekewe msaada kama dharura. Kwa hiyo Biblia inasema azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa hiyo mara sadaka zako zinapoangaliwa, ndipo Bwana anapoanza kukujalia kwa kadri ya haja zako, ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mashauri yako ni uhitaji wako, namna anaenda kutimiza yale mashauri yako, anayatimiza uhitaji wako, anaupeleka kama dharura. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe tu ni kwa namna gani adui anapigana na watu wasitoe sadaka kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, pamoja na hili kwamba huo msaada tunapouomba, ni nani anayehusika kuleta mateso hayo? Anayehusika ni adui. Ni nani aliyeweka magonjwa? Ameweka magonjwa adui. Ni nani aliyeweka stress ambayo wewe ni msongo wa mawazo? Ni nani ameweka? Adui. Sasa shetani anaelewa vitu vyote hivi ninavyoviongea, hakuna asichokijua, kwa sababu yeye alikuwepo mbinguni, anaelewa. Shetani anajua nguvu ya sadaka, na ndio maana hawezi ruhusu mtu atoe sadaka, kwa sababu anaijua nguvu ya sadaka. Hata yeye shetani anatumia mifumo ya sadaka, lakini adui ameweka kwamba mtu aone si sawa kwenda kwa mganga wa kienyeji bila sadaka. Anajua anapoenda kwa mganga wa kienyeji lazima ataambiwa sadaka. Yaani ameshajiandaa kisaikolojia, amejiandaa kiroho kabisa kwamba roho yangu najua napoenda kwa mganga kienyeji ataniambia, ama napoenda kule kufanya masuala ya nguvu za giza ataniambia sadaka. Na kule kwa ganga kienyeji napo anaelezea mambo ambayo kwenye Biblia pia ni yanafanana. Anasema ukubwa wa sadaka ndio ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo akitaka kupeleka utatizo kwa mtu fulani lazima kuwe kuna na sadaka. Hiyo sadaka ikapiga kelele kuleta tatizo. Hauwezi ukasema hivi, nataka kwenda kuua ukoo mzima wa mtu fulani, halafu uende na sadaka ya kuku. Hawatakuelewa hawa wachawi, watataka sadaka inayofanana na matatizo unayotaka kuyapeleka kwa watu. Kwa hiyo unakuta vivyo hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu anaiangalia ukubwa wa sadaka na dharura yako ya kupeleka msaada kutoka patakatifu pake. Anaangalia sadaka yako, na ndio maana shetani anazuia ili usije ukamtengua katika mipango yake, kwa sababu utakapoliitia jina la Bwana kwa hakika itakuja dharura, msaada utaletwa kwa dharura, kwa sababu mbingu zinajua kwamba huyu mtu anayo sadaka, kwa sababu sadaka nazo zinapiga kelele. Na ndio maana tunapokualika katika baraka, kuzishiriki baraka, tunaposema haya, karibu utoe sadaka kwa ajili ya ujenzi, labda mlima maombi tunavyojenga sasa, unakuta ni dharura ile. Unaitengeneza dharura yako iwe dharura ya Mungu. Chochote unachokiweka dharura yako inakuwa ni dharura ya Mungu. Kipindi hicho adui atakuzuia, atakwambia usitoe hicho, yani uwezo wako wewe ni wa kununua tofali 500, lakini atakwambia peleka tofali 2. Halafu nini maana yake? Ama peleka tofali ya 20. Nini maana yake? Anataka ile sadaka, kwa kuwa ameshindwa kuizuia, utoe, lakini isiwe dharura, isipige kelele kwamba ije kuleta baadaye msaada wa dharura kwenye maisha yako. Anataka utoe sadaka ambayo Mungu akigeuka akiangalia, halafu na vile unavyoita kwa dharura, akiangalia na sadaka yako, isiwe ni dharura, isiwe ni dharura. Kwa hiyo shetani anapigana hivyo. Na ukihudhuria ibada zetu utaona shetani vile anavyopiga kelele, mapepo yanapiga kelele kwamba kwa nini mtu anatoa sadaka? Kwa nini mtu anatoa sadaka? Na jana nimefurahi sana kwa sababu mtu mmoja mapepo alikuwa anaongea, lakini muda mwingine mapepo akiongea yanakutia nguvu wewe. Na mimi jana mapepo yamenitia nguvu kwa sababu mapepo yanasema tatizo la huyu mtu anasikiliza ibada za Anza Siku na Bwana, sisi hatutaki. Mapepo hapo na mimi yananisaidia kunitia nguvu kwamba kumbe ibada hizi tuendelee kukoka moto. Mapepo yanasema hatutaki kusikia sauti ya Pastor Myamba kwenye masikio yetu. Hii sauti yake ikisikika tu sisi tunapata shida, hatutaki, hatutaki. Lazima hata saizi anavyoongea hapa hatutaki kumsikia. Kwa hiyo mimi kipindi wao hawataki, mimi ndio nakoleza. Kumbe sauti yangu hawataki kuisikia na mimi nakoleza. Kwa hiyo shetani anajua akuzuiaje usisikilize ibada za Anza Siku na Bwana, akuvamie. Atakuzuia usiombe, ajue ana namna gani anakuvamia. Atakukataza usitoe sadaka, anajua ni kwa namna gani atakuvamia. Kwa vitu kama hivi katika ulimwengu wa roho ni lazima ujue sadaka inapiga kelele. Shetani hawezi kukuruhusu utoe sadaka kwa sababu ina nguvu. Na ndio maana ukuta mtu yule yule kwa mchawi ama kwa mganga kienyeji anapeleka sadaka. Muunganiko wa kwa mganga kienyeji na sadaka yake anasema nitajibiwa. Lakini ukija kwenye kazi ya Mungu, muunganiko, shetani anaanza kusema hizo sadaka wanakula watumishi wa Mungu. Nani ale sadaka yako? Kwa nini ale sadaka? Kwa nini shetani akudanganye kwa namna hiyo? Kwa sababu anataka uwe na mtazamo mbaya, uone kama sadaka hii unaipeleka kwa mtu. Na ndio maana atakudanganya, atakwambia hii sadaka peleka kwa watoto wenye uhitaji. Sadaka ambayo inatakiwa ije kanisani. Ipo sadaka ambayo inabidi upeleke kwa watoto wenye uhitaji. Ipo sadaka ambayo kawape maskini. Vyote hivyo unatakiwa uvitoe, lakini atakudanganya kwamba huko usipeleke, peleka tu huku. Nini maana yake? Kuna watu wengi sana kabla ya kuwafundisha walikuwa wanachukua fungu la 10 wanaenda kuwapa ombaomba mtaani. Lakini Mungu hajatoa maelekezo hayo. Lakini katika sadaka 90% inayobaki baada ya kutoa fungu la 10 ni vyema ukaenda kuwapa wale ombaomba mtaani asilimia utakayoitaka wewe, ipo ndani ya mikono yako. Lakini ya Mungu haina maelekezo zaidi ya maelekezo yake yeye. Kwa hiyo unakuta haya mambo yamekuwa ni magumu sana. Watu wanajikuta sasa, mbona kama sadaka anatoa? Yes, unaweza kuwa unatoa sadaka lakini unatoa mahali ambapo sio sahihi. Unatoa sadaka mahali ambapo Mungu amefarakana napo. Ndio maana mtu mmoja anakuja anambia, mimi mbona fungu la 10 natoa alafu hali yangu inabaki mbaya. Sasa unatoa wapi? Natoa kule. Naambia sasa kashtaki kule. Lakini unapotoa hapa utashtaki hapa, kwa sababu yule utakayemshtakia yeye atajua wajibikaje. Kwa hiyo unakuta haya mambo ni mambo ambayo yanahitaji ufahamu. Nitaendelea kufundisha ili ujue ni sadaka gani. Nitafundisha aina ya sadaka. Usije ukasema mchungaji amesema kwamba tusiwasaidie wenye uhitaji. No, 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 no. Nitakuelekeza aina gani ya sadaka inayotakiwa iende sehemu fulani, na nyingine una uhuru wewe ya kupeleka sehemu nyingine. Kwa nitakuelekeza taratibu Mungu atakavyotupa nafasi, nikuelekeze aina mbalimbali ya sadaka kwenye Biblia na maelekezo. Zipo sadaka zenye maelekezo kama fungu la 10, na zipo sadaka ambazo hazina maelekezo. Hizo ni jukumu lako wewe kujua utatoaje. Na ndio maana Mungu kuna sadaka ambazo hazina maelekezo, akaambia waambie wana wa Israeli wanitolee mimi sadaka, kitu ambacho mioyo yao inawapa kupenda. Nitakapoziangalia sadaka zao nione upendo wao, nione moyo wao. Kwa ile ni sadaka ambayo wewe ndio unatoa kutokana na vile moyo wako unakupa kupenda. Lakini sadaka fungu la 10 hutoi kwa kuwa moyo wako unakupa kupenda. Unatoa kwa sababu ni agizo. Sadaka kama za nadhiri hutoi kwa sababu moyo wako unakupa kupenda. Kwa sababu uliweka nadhiri, lazima uiondoe hiyo nadhiri, la sivyo itakuletea shida. Kwa hiyo unakuta zipo aina mbalimbali za sadaka ambazo utakuja kufundishana ili utembee kwenye baraka na ujue kwamba unapoona adui anakuzuia usitoe sadaka, ujue nini shida. Kuna nyakati watu walikuja zamani sana wakawa wanasema, mchungaji, hizo ibada ukitaja sadaka tunakwazika. Alafu nikawa kama nataka kuingia katika udanganyifu. Baadaye nikasema acha nisiseme, mwishoni nisitaje masuala ya sadaka.
Mungu aliikataa hiyo ibada, akasema usipotaja sadaka hiyo sio ibada yangu. Nikajitahidi wapi, ilibidi niondoe ile ibada, nitengeneze ibada nyingine, nitaje sadaka, kwa sababu bila sadaka hakuna ibada. Ibada hukamilishwa kwa sadaka. Maandiko yanasema watu wangu hawatajihudhurisha mbele yangu mikono mitupu. Unapoisikia ibada kama hii, hata nisipokuambia wewe lazima ujue kwamba sadaka ni kitu muhimu na cha kwenda kumtolea Bwana kuikamilisha ibada yako. Mungu wangu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba umenielewa na umeelewa mafundisho. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema hii. Ninaomba neno lako hili liwe mbegu na watoto wako hawa uwabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Barikiwa sana. Naitwa Pastor Myamba. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba 0713 84 21 23, au unaweza ukaachilia kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 071 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.